Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa hapa na mwenyekiti wa taasisi ya Nuru ya Taifa Gadiel Michael.
Lameck Mtema.
Gadiel Lameck Mtema, kama mchezaji wa Simba yule Gadiel Michael.
Yeah.
Bana, hawa jamaa wamekuja na kitu kizuri sana, kitu cha kutoa elimu kwa wajasiriamali. Wajasiriamali wale ambao wananufaika na zile 10% za halmashauri. Unajua serikali iliandaa mazingira mazuri kuwasaidia watu waweze kunufaika, hususan kina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo mapato yale ya halmashauri, basi serikali ilitoa agizo 10% itolewe pale kama mikopo. Ndio maana tukipita katika mitaa mbalimbali tunaona vikundi vya kina mama wajasiriamali, vijana wengine wakibuni miradi aina tofauti, wengine wanatengeneza matofali, wengine viwanda, kila aina tofauti. Japo kina mama ndio wanaonekana wamechangamkia sana hiyo fursa. Tutazungumza na mwenyekiti wa taasisi ya Nuru ya Taifa ambao wameandaa mafunzo maalum, kongamano ili likiwa ni la pili. Mwaka jana lilifanyika kwa wale wa jimbo la Kawe, lakini sasa wanakuja kubwa zaidi. Inaweza kuonyesha picha ya Tanzania katika mikoa mingine. Ni mkoa mzima wa Dar es Salaam. Imagine wajasiriamali zaidi ya 3,000 mpaka 5,000 watakuwepo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakipewa elimu chini ya udhamini wa shirika la bima la taifa Zanzibar ZIC. Gadi, ile bali yako bwana.
Nzuri nzuri.
Kwa nini mmetoka kwenye jimbo mkaamua sasa mwende mkoa wa Dar es Salaam?
Tumeona turahisishe kwa sababu mara nyingi tumeona kwamba tukienda kijimbo jimbo tutachelewa sana. Kwa hiyo bora tupige moja moja kubwa tu la kimkoa, kwa sababu kuna watu wengi, kuna wajasiriamali wengi ambao wanahitaji sana hii elimu. Sasa watachelewa kupata, na wakati kuna wengine wanakopa leo wanapata fedha kesho kupitia zile asilimia 10 za halmashauri. Kwa hiyo tumeona tufanye kwa pamoja ili tumalize, tuendelee na mikoa mingine kama Dodoma na Arusha.
Hili ni wazo kali sana. Watu wanabuni kuanzisha matamasha ya michezo nini, kila mtu ana aina tofauti, hususan kwa upande wa burudani. Nyinyi mmeenda kutoa elimu kwa wajasiriamali wale wa 10% mnaokutanisha wajasiriamali wote. Wazo lilikujaje hilo?
Wazo lilikuja baada ya kuona kwamba wajasiriamali wengi wanapata changamoto, wanapata na changamoto za kukosa elimu ya ujasiriamali. Kweli kuna matamasha ya muziki, kuna matamasha ya nyimbo za gospel, kuna matamasha sio matamasha mbalimbali, lakini sasa sisi tumekuja kwa ajili ya kusaidia serikali kuweza kuokoa fedha nyingi za serikali, kwamba baadhi ya wajasiriamali wanapoenda kukopa fedha manispaa au halmashauri au jiji, unakuta wanaenda kufanyia mambo mengine tofauti na makusudio yao. Sasa unakuta kwamba sasa ile elimu wanaikosa. Sasa sisi tukaona huwa tujikite kwa ajili ya kutoa elimu na kuwaletea wakufunzi, kuwaletea mashirika haya ya package, mashirika ambayo yanatoa barcode, mashirika haya ya TBS, ili waweze kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani wasikwame. Ina maana akikwama, anapokuwa amekopa fedha za serikali akakwama, akaenda akanunua furniture, akanunua akafanya shopping, ina maana zile fedha haziwezi kurudi.
Kwani katika tafiti zenu kupita pita mnaona watu wakipata zile fedha za 10% ya halmashauri wakitumia mambo mengine na wasianzishe miradi
Wapo kwa mfano wapo baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Unakuta labda mwanaume anamtuma mke wake au wanaume wanajiorganize wanatuma wake zao wanaenda wanakopa. Afu zile fedha wanachukua, afu unakuta wanazitumia pasipokuwa na utaratibu mzuri. Kwa hiyo unakuta fedha sasa haziwezi kurudi katika manispaa, haziwezi kurudi serikalini.
ili wengine nao wapate nafasi ya kunufaika.
Ili yes, yeah.
Mtaja wanaume kuwatuma watu, pengine ndio sababu ya kuonekana wanawake wanachangamkia zaidi ya 10% kuliko jinsia nyingine.
Asilimia kubwa ni wanawake, ni kina mama, walemavu na vijana. Lakini bado kuna wale ambao sio waaminifu. Wao kazi yao, yani kazi yao kubwa ni kupiga, ni wapigaji. Na wana tekniki, wana mbinu nyingi, wana tekniki nyingi za kupiga fedha. Kwa sababu wanashajua ni za serikali, wanaenda wanazipiga. Wanatumia hata udanganyifu ili kuweza kujipatia zile fedha.
Kwani si lazima mkataba inaonyesha utarudisha usimkope.
Hapo si wanarudisha, si wote, wengine unakuta wanazima mpaka simu kabisa. Wanazima simu, fedha hazirudi. Wachache lakini tunashukuru jitihada za manispaa, halmashauri na majiji kupitia maendeleo ya jamii, wanajitahidi sana kufuatilia zile fedha. Wanajitahidi sana kufuatilia zile fedha, zinarudi, lakini kuna wachache ambao unakuta sasa wanakimbia na zile fedha.
Moja kati ya changamoto kubwa sana inayoonekana ni hao wajasiriamali kuanzisha bidhaa moja. Unakuta watu wote wanatengeneza sabuni, watu wote wanatengeneza viatu, watu wote wanatengeneza matofali. Unatoa elimu ya labda kubuni biashara aina tofauti.
Ya, hiyo elimu ndio maana sasa tunakutanisha na wataalamu wa ujasiriamali, wakufunzi, walimu wazuri ambao sasa wanawahamisha zile fikra za pamoja. Hiyo kubuni biashara moja ni fikra za pamoja. Sasa wale wakufunzi wanajaribu kuwabadilisha fikra wasiwe na fikra za pamoja. Kama ni sabuni, basi awepo mtu anatengeneza sabuni, awepo mtu ambaye anafungua restaurant, anakuwepo mtu ambaye anafungua mamalishe, babalishe, mtu anaacha anafungua chipsi. Kwa hiyo unakuta sasa lengo letu hasa kubwa ni kuwabadilisha fikra wasiwe na mtazamo wa biashara moja.
Wanasema hawa wanaofaidika na zile 10% za pesa za halmashauri kama mkopo ndio mnawapendelea zaidi. Kuna watu wana vitambulisho tu vile vya 20,000 vile vya Mheshimiwa Rais, naona wajasiriamali wao hawafai kupata elimu.
Wanafaa, ndio maana sisi hatujaweka beria kwamba hawa waje, hawa kwamba hawa waje, hawa wasije. Hapana. Sisi tunataka wote waje wapate elimu.
Kwa sababu wapo ambao wana vitambulisho lakini nao ni wanufaika wa zile asilimia 10.
Yes, wanatakiwa kuja wote kwa kupata elimu.
Wakufunzi wa aina gani hao na mafunzo hayo yatakuwa ni aina gani?
Wakufunzi kutoka chuo kikuu, na mafunzo yatakuwa ya kuwaelimisha kuhusu uboreshwaji wa ujasiriamali au wa biashara zao, kwamba watoke hapa sehemu ambapo walipo waweze kwenda sehemu nyingine ya mafanikio zaidi. Kwa hiyo sasa lengo ni hilo la wakufunzi na mashirika mbalimbali ya masuala ya kibiashara na ujasiriamali.
Tarehe 6 mwezi wa Februari 2021 katika uwanja wa Uhuru.
Tarehe 6 mwezi wa pili Februari. Ya, lakini wa Uhuru
So watakuwa wajasiriamali wengi sana. Mtamudu vipi hapa? Na muda itakuwaje? Ratiba itakuwa ni siku ngapi? Watu wanajiunga vipi? Wanapataje hiyo nafasi?
itakuwa ni siku moja. Siku moja.
Siku moja kweli itatosha?
Siku moja. Inatosha kwa sababu wadhamini wetu ambao ni kwanza tunawashukuru sana Zanzibar Insurance Corporation, shirika la bima la Zanzibar kwa kuweza kuungana na sisi kwa ajili ya kuona hiyo kwamba yes, mara pili wamedhamini, mara pili.
Mara pili hii wakiendelea kuna
Mara kwanza walidhamini kwa Karimjee tarehe 27 mwezi wa Novemba, na sasa hivi wanadhamini tena tarehe 6 mwezi Februari. Kwa hiyo tunapongeza sana shirika la bima la Zanzibar ambao ndio Zanzibar Insurance Corporation. Yes, wako vizuri.
Sasa kwa ni siku moja?
Ni siku moja kutokana kwamba na ratiba iliyopo, kwa sababu lakini tumeweka utaratibu mzuri, kutakuwa kuna speaker kubwa, kutakuwa hata mikutano ya Kiinjili unaona wanakuwepo watu maelfu, lakini inakuwa ni mkutano wa masaa machache tu, lakini watu wanakuwa
Wanasema patakuwa na jua pengine pale.
Tutaweka mahema. Tutaweka mahema, maandalizi yako vizuri sana. Yes. Na pia siachi kumshukuru meneja wa uwanja wa Uhuru na katibu mkuu msemaji wa serikali Hassan Abbas kwa kutusapoti pia. Wametupa ushirikiano mkubwa sana katika swala zima la venue au eneo la kufanyia hilo kongamano.
Ulinzi vipi siku hiyo? Maana watu watajaa sana, watu karibu 5,000 inaweza kufika.
Ulinzi utakuwepo wa kutosha tu, kwa sababu jeshi la polisi halijalala, wapo. Wapo, ulinzi utakuwa mzuri sana.
Idadi ya watu imekadiriwa ngapi?
2000 mpaka 3000. Yes.
3,000 na.
3000 nao. Yaani sasa hiyo hayo ni makadirio ya chini. Lakini makadirio ya juu tutafikiria kuwa hata na 5000. Hayo ni makadirio.
Watu wameshajiandikisha au wanapataje taarifa hiyo?
Taarifa ni kama media hizi ambazo tunazungumza, kama tulivyotoka kipindi cha TBC na kupitia pia maafisa wa maendeleo ya jamii
Aha, maafisa wa jamii wa mkoa wameshajua hizo taarifa.
wa mkoa tayari wanazo. Yeah.
Sasa watakuja nani? Watakuja makatibu, wenyekiti kama tulivyoona kipindi kilichopita, ama watakuja wana kikundi wote?
Wanakikundi wote wanakaribishwa. Wote wanakaribishwa. Pia nisiache pia kumpongeza Mheshimiwa Tabia Mwita kukubali kuwa mgeni rasmi katika kongamano hilo, waziri kutoka Baraza la Uwakilishi la Zanzibar. Pia atakuwepo pia hata Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo wajasiriamali waje, mambo yote yako safi. Tumeshafanya maandalizi mazuri ya kutosha.
Pengine elimu na mapumziko hivi ya burudani inaweza ikawepo.
Ya, burudani zipo, yes, burudani zipo, kuna ngoma, yes.
Break ile. Maana kwenda mapumziko.
Kuna ngoma, kuna wasanii. Zitakuwepo burudani tu. Burudani zitakuwepo.
Kwa hiyo mambo yatakuwa bam bam.
Yatakuwa bam bam, yes. Yeah, yatakuwa vizuri.
Mkipiga story kwa nini ZIC wanakubali tena kuja kuungana na nyinyi?
Zanzibar Insurance Corporation kwanza ni wazalendo. Kwanza ile ni shirika la kiserikali. Sema watu wanashindwa kuelewa.
Kwamba wanahisi labda Zanzibar Insurance Corporation ni kampuni ya mtu ya watu tu. Hapana, ile ni shirika kubwa la kiserikali ambayo ni shirika linalojali sana wa kuweka security ya mali ya Mtanzania. Alafu watu pia wanaogopa kwamba shirika la bima la Zanzibar, hata kama unakatia ndege, bima ndege au meli au makontena au biashara, vitu vyote ambavyo mtu anahisi kwamba anaweza kukatia bima, basi afike Zanzibar Insurance.
Nyumba, magari.
Nyumba, magari, afike Zanzibar Insurance. Yeah. Atapata huduma nzuri na sasa hivi wameboresha huduma zao, ziko vizuri, ziko active.
Tunategemea siku kongamano kama hili liende likafanyika hata Zanzibar huko, eh?
Yeah, tunafikiria kwenda Pemba. Tunafikiria kwenda kufanya kongamano Pemba.
Na Pemba wapo wengi sana wafanya biashara, hata Sabasaba wakija Dar es Salaam hapa na kuna wengi, lakini hata Ilala amejaa.
Yes, Yeah. Na tunafikiria baada ya kutoka Dodoma, kati ya Arusha au Pemba, tunaweza tukaanza mkoa mmoja wapo. Tunaweza tukaanza ni mikoa kwa mikoa.
Kwa hiyo itakuwa ni mikoa kwa mikoa. Kutoka Dar es Salaam mna wapi?
Yes, kutoka Dar es Salaam ni Dodoma. Baada ya Dodoma sasa tunafikiria sasa kwenda Pemba afu ndo Arusha.
Au Arusha. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi. Unaweza kutaja hata namba yako labda.
Namba yangu ya simu ni 0711 48 94 14.
Hebu rudia tena.
0711 48 94 14.
Kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 4 mpaka saa 8 mchana.
Saa 4 mpaka saa 8. Itakuwa ni siku gani?
Yes. Itakuwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ni siku ya mapumziko ambapo mtu akiwa nyumbani anaweza kusema leo siendi, leo hapo, leo ni mapumziko, hamna kazi za kiofisi, ngoja niende basi hata na mimi nikasikilize. Sio wajasiriamali tu, ni bure, ni bure.
Na ni bure.
Hamna kiingilio, hamna chochote, ni bure, free. Yeah.
Hiyo itatoa fursa pale katika eneo la uwanja nje pale watu kuuza maji nini, wajasiriamali wengine pale kufanya shughuli.
Ya, hilo nilikuwa nimelisahau. Nimesahau. Mjasiriamali kama ana mali zake, ana lori zima la gari, ana container 40 feet, 20 feet, alete tu pale. Aje auze tu. Wanakaribisha sana maji, vinywaji, kila kitu, mama lishe waje tu.
Gadiel
Gadiel Lameck Mtemba, mwenyekiti wa Taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania.
ambao ndio waratibu wa shughuli hiyo
Ndio waratibu wa shughuli hii.
chini ya udhamini wa ZIC, shirika la bima la taifa Zanzibar.
Yes.
Ni sawa kabisa, eh?
Asante.
Wanakuambia si ndege tu, hata gari, nyumba na vitu vingine, meli, vitu vyote ambavyo unaweza ukakatia bima, unatakiwa uende pale waweze kukusaidia, gharama nafuu, na wao ndio wataalamu wa hizo mambo. Lakini hili la kuwakusanya wajasiriamali wanaonufaika na 10% naona limekaa vizuri sana. Pengine mnaweza mkakosea namna ya packaging, namna ya kutafuta masoko, namna ya uhusiano ulio bora, namna ya kuuza biashara ama bidhaa ambayo mnaitengeneza. Basi fika tarehe 6 mwezi Februari mwaka 2021, wiki moja mbili hivi zimebaki, katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ni bure. Ukifika hapo utakutana na wajasiriamali wengine wenzako, ndipo ambapo mtaenda kukutana na kuweza kubadilishana. Kama una wateja wewe utaweza kutengeneza bidhaa ukauzia kikundi cha Temeke, ukiwa unatengeneza Ilala, wa Ilala anaweza kutengeneza Mbopo huko Buguruni wapi na sehemu nyingine, ili bidhaa yako iweze kufaidika. Shukrani sana. Tunakushukuru bwana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.